Wachezaji pamoja na waandishi habari, kwa majina naitwa Hassan Jabir Hamdu, ni miongoni mwa founder wa hichi kituo, nikiambatana na Mwalimu Suluhu Hassan ambaye yupo Zanzibar anaendelea na masomo yake ya class C ya ukochi. Lakini nimesimama hapa nikiwa kama mkuu wa msafara huu wa Suluhu Academy kuhakikisha timu ya Suluhu Academy inatoka kule Zanzibar na kufika hapa Dar es Salaam na kuelekea Arusha kwa ajili ya mashindano ya East Africa Chipukizi Cup, mashindano ambayo yatakayokwenda kuanza tarehe 11 mwezi huu katika viwanja vya pale pale Arusha. Nitoe salamu kutoka kwa mwenyekiti wa kituo hichi Hamis Ramadhan Suluhu, anawapa hamasa vijana hawa kwamba watakapoweza kufanikisha kupata ubingwa basi kuna zawadi yao ambao tayari amewawekea, lakini vile vile wadau wengi tayari pia wamejitokeza kwangu kuweza kuweka ahadi zao kuhusiana na vijana hawa wa Suluhu Academy juu ya kwenda kushindana kwao huko, ili iwe chachu ya kuweza kufanikisha malengo. Lakini lengo kubwa basi sio kuchukua ubingwa tu. Lengo kule tunapokwenda kutakuwa kuna scouting wengi kwa ajili ya kuangalia vipaji, basi iwe ni fursa kwa Suluhu Academy basi vijana kuweza kuchukuliwa na kwenda kuonyesha vipaji vyao nje ya nchi hii au ndani ya nchi hii kwa muendelezo zaidi wa maisha yao wao binafsi, lakini pia kwa nchi, kwa sababu vipaji vitakapozidi kuonekana manake pia tutapata wachezaji wa timu za taifa. Lakini vile vile tuwashukuru pia baadhi ya taasisi ambazo ziliweza kutuchangia wakiambatana Risa Company, NMB, NSSF, PSSF na wengineo. Lakini pia tunamshukuru Rais wa Chama cha Mpira wa Zanzibar Salman Jabiri ambaye amekuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa safari hii mpaka hapa tulipofikia. Lakini pia Rais wa TFF Wallace Karia naye pia ametupa mashirikiano makubwa kwa safari hii. Katibu Wilfred Kidao pia naye ametupa mashirikiano makubwa. Kwa kweli tunawashukuru, lakini jopo hili nadhania ni uchache tu. Tuna viongozi wengi ambao waliweza kufanikisha haya, akiwemo ningependa kuwataja waandishi wa habari kwa sababu ni watu ambao walioambatana na sisi kuweza kufanikisha hii safari, akiwemo Suleiman Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi katika Suluhu Academy, akifuatiwa na Haji Suluhu Hassan ambaye pia ni memba katika Suluhu hii Academy, akifuatiwa na katibu na mshika fedha ndani yake ni Saad Ali Kombo ambaye naye hakuweza kuhudhuria hapa, pia naye ni kiongozi. Kuna Saif, lakini pia tunaye mheshimiwa diwani wa jiji la Zanzibar Mohamed Laki, naye yeye ametangulia kule Arusha kwa ajili ya kuweza kuwawekea vijana hawa accommodation vizuri. Lakini pia tunaye na Haji Mcharawe ambaye naye pia ni kiongozi. Kwa hiyo kwa ujumla bodi hiyo nzima ndiyo inaounda uongozi wa Suluhu Academy. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kuacha muda wenu na kuja kushirikiana nasi. Kwa hakika tunawashukuru na asanteni sana.
Kwa majina naitwa Richardson Prosper Com, ni mkurugenzi mtendaji wa Air Print and Graphic Solution. Sisi tunapatikana Sinza Palestina, tunajihusisha na masuala ya printing and design kwa ujumla. Kwa hiyo tumependa na tumefurahi kuwa ni watu wa mojawapo wa kusapoti na kuchangia hii Samia Suluhu Academy. Lengo ni kufanya vipaji viendelee mbele na michezo iendelee mbele, na lengo kumsapoti mama katika hizi harakati zake za kuinua vipaji. Ni hayo tu machache, asanteni sana.
Siku za hivi karibuni, lakini mimi ni manager wa Maulid Kitenge. Kwa hiyo namwakilisha hapa bosi wangu, na yeye ameshiriki kwa 100% na yuko safarini, yuko Umra, anasema yuko bega kwa bega na sisi, na ameniambia kama kombe litakuja kuna kitu atafanya kwa ajili ya vijana wake. Naomba vijana tukapambane kwa damu na jasho tukaiwakilishe nchi. Hamwendi kuiwakilisha Zanzibar, mnaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania kuhakikisha linakuja kombe hapa. Na mimi kama afisa habari sitakuwa afisa habari wa zero. Nahitaji tupate kitu ambacho tutakuwa tunakionyesha. Na mimi nataka siku moja niseme nilikuwa afisa habari wa Suluhu Football Academy, tukapata hiki tukapata hiki.
Na hiyo ndio tunachokitaka kama Watanzania, na hata Mheshimiwa Rais nafikiri atafurahi sana tukirudi na kombe hapa Dar es Salaam na Zanzibar kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Naomba sasa kwa kufunga, kwa sababu bosi wangu yupo hapa, aje azungumzie kuhusu Bi Mkubwa. Karibu mkurugenzi.
Kabla ya kufunga kikao hichi, ningependa pia kuwazungumzia Bi Mkubwa Foundation. Bi Mkubwa Foundation ni taasisi ambayo inayotupa mashirikiano makubwa katika uongozi huu ambao unaosimamiwa na Dr. Tahir. Ni mtu ambaye yupo kipaumbele, yupo kuhakikisha kufanikisha hili swala kiupande wa Suluhu Academy basi linakwenda vizuri. Kwa hiyo Bi Mkubwa Foundation tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao, na kwa hakika fadhila zao Mungu atawalipa kwa hichi ambacho walichokifanya. Lakini tunawashukuru na lile ambalo wanalolifanya, basi na sisi tutalipeleka kwa mwenyekiti wetu wa kituo hichi Hamisi Ramadhani Suluhu kuweza kuwafikishia sifa zao Bi Mkubwa Foundation. Nawatakia kila laheri na asanteni sana, na wachezaji pamoja na viongozi. Insha Allah, Allah atufikishe salama huko tunapoenda na tufanikishe malengo yetu. Na waandishi wa habari tunaomba mtuombee dua, kwa sababu safari sio ndogo, na wengi wao wachezaji wetu hawakuwahi kusafiri, first time kwenda kwao Arusha. Kwa hiyo tunawashukuru sana dua zenu na Watanzania wote, hususan pia na Wazanzibari ambao kule ndipo ambapo tunapotokea. Kwa hiyo tunawaomba masikio yao, akili zao zote basi zisikilize Arusha nini kinaenda kufanywa. Na imani kwa vijana hawa walivyojiandaa na makocha wao walivyowalisha, basi tunakwenda kupata wachezaji wazuri katika nchi yetu. Asanteni sana na nawatakia kila laheri insha Allah.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.